Mara ghafla huyu msela analimwa bonge la mtama, halafu huyu bibie anasepa. Huyu bibie amemuuza mdogo wake Mbechi aje kumpa utamu huyu msela, lakini Mbechi hajampa utamu huyu msela, amegoma. Msela anasema tunapigana, mi leo nataka pesa yangu. Basi Mbechi ni mdada mwenye tabia nzuri kinoma. Baba yake na Mbechi anamuuza Mbechi kwa huyu mfalume anaitwa Prince Kalu. Kumbe Mbechi haya mambo yeye hajawahi. Halafu Mbechi ni mshamba kinoma, hapa Ikulu hajui kutumia choo. Mbechi ni kituko kinoma. Mara ghafla Mbechi anachafua hali ya hewa na Mbechi anapewa adhabu kali kinoma. Oya, sio poa. Hii hapa itazame. Mambo vipi? On the street they calling me Roboti, lakini pia unaweza kwenda kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz, na hii inaitwa Robotingwa TV. Usisahau kumenyeza button ya subscribe, usisahau kulike na usisahau kudondosha comment pia kuhusiana na topic ya leo. Eti ni kitu gani ambacho haujafundishwa na mtu yoyote yule, haujafundishwa popote pale, lakini sasa hivi ukikifanya unakifanya vizuri kinoma? Ni kitu gani hicho? Dondosha komenti yako, nitaisoma na itaonekana live on your big screen kwenye next review. Na turudi kwenye filamu, na huu mzigo wa filamu unaitwa Throne to Love. Filamu inaanza, mabegi yanapakiwa kwenye gari. Huyu mchizi anaitwa Kalu amekamata mabegi tayari kabisa kuelekea nchini Marekani, lakini mara ghafla wazee wa busara wanakuja, wanamwambia Kalu, unajua Kalu, baba yako tayari ameshapoteza maisha na wewe lazima uwe mfalme hapa. Unajua, hapana, usiende nchini Marekani. Lakini Kalu anagoma, hataki kuwa mfalme, anasema lazima aende Marekani. Lakini wazee wa busara wanambembeleza kinoma. Baadaye Kalu anakubali kubaki. Basi wazee baadaye wanaitana, wanajadili, Kalu lazima awe mfalme, lakini Kalu hajaoa. Wazee wa busara basi wanakubaliana tayari kabisa kumtafutia demu Prince Kalu. Huku upande wa pili huyu dada anaitwa Mbechi. Mbechi amekuja geto kwa huyu msela. Huyu msela anajitia anamfundisha Biblia, kumbe muongo, amemnunua Mbechi kwa dada yake ili aje hapa magetoni amnyandue. Basi msela akaanza kuleta mbinu tayari kabisa kumpelekea moto Mbechi, lakini Mbechi anasanuka, we kaka, nimekuambia staki, mi staki, afu sijawahi, mi sijawahi bwana, embu niache. Ulisema unakuja kunifundisha masuala ya Biblia, sasa mbona unaanza kunishikashika? Mara ghafla Mbechi anakimbia hapa ndani, anatoka nduki mzee huyo anachoropoka kwenye geti. Mara ghafla dada yake na Mbechi huyu hapa, huyu dada anaitwa Onechi. Onechi ni dada yake na Mbechi. Anashangaa, ha, mdogo wangu mbona unakimbia? Dada, huyu mkaka alisema ananifundisha Biblia, ni muongo, eti alikuwa ananishikashika ndio maana nimekimbia. Lakini dada tayari ameshachukua pesa kwa huyo msela. Dada anawaza ana deni. Mara ghafla dada yake na Mbechi akiwa anatembea mtani anadaiwa pesa na huyu msela, anataka pesa yake kwa sababu Mbechi amegoma kumpa utamu. Sikia, nige pesa yangu, mdogo wako amekuja geto lakini amegoma kunipa utamu. Nakwambia lete pesa yangu, la sivyo nakwambia tunapigana hapa, lete pesa yangu. Mara ghafla huyu dada anamlima bonge la mtama, halafu huyu dada Onechi anasepa. Basi upande wa pili kwa Prince, mama anampongeza mwanaye Kalu, amekubali kuwa mfalme. Basi baadaye Kalu anaitwa na wazee. Wazee wanamwambia Kalu, Kalu, huwezi kuwa mfalme kama hauna mke, lazima uwe na mke, na sisi tupo tayari kukutafutia mke. Kalu anashangaa, ha, anagoma, anaingia chumbani, anazungumza na mama. Mama, hawa wazee wametumwa nini? Wanazungumza nini? Eti wanitafutie mke? Sikia mama, mimi na demu wangu yuko nchini Marekani, anaitwa Sophie, nampenda sana, siwezi kukubali eti hawa wazee wanitafutie demu. No mama, mama, no. I say cut that shit. Sitaki, sitaki wanitafutie dem mimi. Basi huku upande wa pili kwa Ugechi pamoja na Mbechi, hao wawili ni mtu na dada, lakini dada Ugechi anaenda kujiuza, anaondoka hapa mjengoni na Mbechi anabaki nyumbani. Huyu mzee ndio baba yao, jina lake anaitwa Mzee Onuo. Baba anamuuliza Mbechi, Mbechi, dada yako kaenda wapi? Unanificha eh? Eti unaniambia dada yako kaenda kanisani. Kaenda kanisani na kimini vile, unanificha eh? Sasa nishajua kile ambacho dada yako Ugechi anakifanya. Basi huku upande wa pili ni kwa Prince Kalu. Kalu Anazungumza na demu wake yuko nchini Marekani. Huyu demu wake anaitwa Sophie. Kalu anamwambia Sophie anampenda kinoma, lakini sasa hivi hawezi kuja nchini Marekani kwa sababu tayari ameshakuwa mfalme. Basi huku upande wa pili ni kwa mzee Onuo, baba yake na Mbechi. Anamuona Onechi hii leo anatoroka, anamuita, unafikiri sijakuona eh? Nimekuona. Sikia binti yangu, embu njoo nikwambie, embu achana na hizi tabia za kujiuza, hazitokusaidia kitu. Basi upande wa pili kwa Prince Kalu hii leo anakubali tayari kabisa hawa wazee wamtafutie mke. Wazee wangu nitafutieni mke, nimekubali. Lakini Kalu amekubali kishingo upande kinoma kwa sababu tayari ana demu wake yuko nchini Marekani anaitwa Sophie. Basi wazee baadaye wanakaa wanajadili wamtafutie demu gani huyu Prince Kalu. Basi mzee Onuo baadaye anarudi nyumbani, anajikuta mtoto wake ambaye anajiuza Ogechi amekaa hapa nje. Mzee anamwambia, ona sasa imeshatoka ofa, Kalu anatafuta mke, lakini kwa tabia zako wewe huwezi kuolewa na mfalume. Na Onechi anasema ndio, mimi sijali, kwani nilikwambia nataka kuolewa na mfalume, atajua mwenyewe. Basi baadaye baba anavuta kiti, anamwita mwanaye Mbechi, anaongea naye, sikia mwanangu Mbechi, mimi najua wewe una tabia nzuri, inatakiwa ukaolewe na mfalume Prince Kalu. Sasa hivi anatafuta mke, sawa binti yangu eh? Basi Mbechi anagoma kinoma, lakini baba Onuo anamlazimisha. Mbechi anakubali, lakini kishingo upande. Baadaye mzee anakuja kutoa taarifa kwamba binti yangu amekubali kuolewa na huyu mfalume. Basi kweli hii leo mzee Onuo anakuja kwa Mbechi, anamchukua tayari kabisa kumpeleka kwa Prince Kalu. Basi Mbechi anakuja kuletwa kwa Prince Kalu hapa mjengoni, lakini Prince amekubali kuoa, sio kwa kupenda kwake, amelazimishwa kinoma. Sasa anamwambia huyu dada, sikia we dada, kamata huu mkeka, utakuwa unalala hapa chini, mimi sitaki shobo na wewe, na ole wako uguse hiki kitanda, utakuwa unalala hapo chini kwenye huu mkeka, na ukiniona mimi niogope, nione kama vile kituo cha polisi. Ala. Basi Mbechi anakaa hapa ikulu, anakula msosi, lakini anakula kinyonge kinoma, ile kwa kuogopa, anamwogopa huyu Prince Kalu. Basi Mbechi hapa ndani imekuwa sio unyama kabisa, amepoa kinoma. Leo Prince anaingia bafuni, huyu dem Mbechi amefua chupi, halafu imetoboka toboka kinoma, halafu kaianika hapa, na Mbechi hajali wala cha nini, liwalo na liwe. Basi Prince hakujua ni ya nani, anaishika kwa viatu kwa kinyaa kinoma, anaikamata anaitupa. Baadaye Mbechi anauliza, niliweka chupi yangu bafuni, mbona sioni? Prince anadai ya kwamba hajaona nguo ya ndani. Da, basi siku zinaendelea kusonga mbele na maskini Mbechi hapa ndani kwa Prince analala chini. Mbechi hajui choo kiko wapi. Oya, amekabwa kinoma. Mbechi hajui kutumia choo cha hapa ndani. Uwe Prince, Prince, embu amka, nionyeshe choo kiko wapi. Nimekabwa kinoma, embu nielekeze choo anatumiaje? Huwezi kuamini, najikojolea mimi, umenikaba jamani, najikojolea eti, embu nielekeze choo kiko wapi basi. Huyu dada Mbechi nusu achafue hali ya hewa, oya, nusu amwage radhi, lakini Prince akamuelekeza choo kiko wapi. Sasa leo majira ya usiku huyu binti Mbechi amekamata hii nguo ya ndani ambayo imechakaa, anaenda kuitupa, lakini baada ya kutupa hajatupa nje, imedondokea ndani. Na mara ghafla siku ya pili mama anaiona hii nguo, hajui ni ya nani, anauliza wafanyakazi wote hapa ndani, wanagoma. Mama akajua tayari ni maadui ambao walimuua mme wake, wanataka kumuua na mwanae ili wabebe ufalme. Mama anaitisha kikao, anawaza kinoma kwamba hivi karibuni wanaweza kuvamiwa kwa sababu tayari ameona hii nguo ya ndani ya ajabu kinoma hapa ndani. Basi siku ambayo inafuata huyu dada Mbechi anakubali kwamba ile nguo alitupa kimakosa ikadondokea hapa ndani. Mbechi anamwomba msamaha huyu mama, lakini mama anamwambia Mbechi aende kuomba msamaha kwa Prince. Baada ya Mbechi kuja kuomba msamaha kwa Prince, Prince anagoma, anasema Mbechi lazima apewe adhabu kwa makosa ambayo amefanya. Basi upande wa pili ni kwa mzee Onuo. Onuo amemuuza mtoto wake kwa Prince. Sasa hivi anakunywa bia kama zote. Mzee Onuo anafurahia kinoma. Dada Ogechi anarudi, anamwambia baba, kwa hiyo unafurahia kunywa bia, umemuuza mwanao. Lakini mzee hajali, anaendelea kugonga bia, anaendelea kumwagilia moyo, hana noma na mtu. Siku inayofuata mara ghafla mzee Onuo anaitwa kwa Prince hapa ikulu, anaambiwa Huyu mtoto wake Mbechi amechafua hali ya hewa hapa ndani, lazima apewe adhabu, lazima Mbechi afukuzwe hapa mjengoni. Hiki kikao kimekaliwa na wazee na hawa wazee hawacheki na yoyote. Basi mzee Onuo akasema hapana, huyu binti Mbechi asamewe, lakini apewe adhabu ya kupigwa mijeledi. Basi kweli wazee wakakubaliana hivyo. Basi siku ambayo inafuata mzee Onuo anazungumza na mama yake na Prince. Mama anahofia kinoma adhabu ambayo itamkuta huyu dada Mbechi, lakini mzee Onuo anasema acha apewe adhabu. Basi siku ambayo inafuata huyu dada Mbechi anapewa bonge la adhabu kwa kuchafua hali ya hewa. Da, inaumiza kinoma, da, inahuzunisha kinoma. Mbechi anapigwa mijeledi na Mbechi analia kinoma. Da, ilikuwa sio poa. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Dada yake na Mbechi amepewa taarifa, baba, umemruhusu mdogo wangu amepigwa Ikulu kwa sababu umeshamuuza kule, umepata pesa. Baba, ndio tabia gani hizo baba? Da, lakini bado haikusaidia kitu. Basi binti Mbechi anaendelea kulala chini hapa Ikulu. Leo mara ghafla mama anaingia ndani, anamkuta Mbechi amelala chini, na Mbechi anamueleza mama, mama, nalala chini sio kwa kupenda kwangu. Mwanao Prince Kalu alisema ole wake niguse kitanda, marufuku kulala kwenye kitanda. Alinikataza, alisema nimuogope. Tangu analala na mimi hapa ndani hajawahi kuniongelesha wala kunifanya kitu. Basi mama yake na Prince anakasirika kinoma, anamuita Prince. Prince, kwa nini unamtendea vile huyu dada? Kwa nini unamwambia mwenzio alale chini? Kumbe ndio tabia zako eh? Prince baadaye anakuja kwa Mbechi. Mbechi, kwa hiyo umeenda kumwambia mama yangu kwamba anakuambia ulale chini, sasa utaona na mwendo ni ule ule, utaendelea kulala chini. Da, basi kweli huyu dada Mbechi anaendelea kulala chini, na leo kuna baridi kinoma, Mbechi anatetemeka. Basi leo Prince akamwonea huruma, anakamata ile blanketi anamfunika. Siku ya pili binti anazinduka, ana blanketi, na Prince kwa mara ya kwanza anatabasamu. Basi baadaye wakawa marafiki, wakatengeneza ukaribu, wanakula pamoja, wanalishana, wanafurahia. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, lakini Mbechi bado anaendelea kulala chini na Prince anapata pombe kinoma, hiki chuma kinalewa kinoma squeeze. Mbechi akiwa amelala hapa chini anakuja kumsaidia Prince, na Prince akaja kujikuta hii leo wanasagamwana na bibie, na mara ghafla asubuhi wamelala wote, Prince amemsagamua Mbechi. Basi siku ambazo zinafuata Prince anaendelea kuwa karibu na huyu dada Mbechi, na Mbechi anakuwa ni princess. Basi Mbechi sasa hivi anaalikwa hadi kwenye vikao, anakaa hapa mbele, na siku zinaendelea kusonga mbele. Lakini hii leo mfalme Prince anatangaza kwamba ni kweli yupo na huyu dada Mbechi, lakini hana hisia kabisa na huyu dada Mbechi. Jamaa yuko na huyu dada ili mradi tu kuwafurahisha wazee, lakini ukweli hana hisia. Hii leo kwenye mkutano Prince anazungumza, baadaye anazama ndani, anamwelekeza ukweli Mbechi. Mbechi, we ni binti ambaye umetulia sana, unahitaji kumpata mwanaume sahihi. Mimi tayari na mpenzi wangu yupo nchini Marekani, anaitwa Sophie, anarejea hivi karibuni. Samahani sana Mbechi kwa kukuharibia hisia zako, inatakiwa umpate mtu sahihi, mimi sio mtu sahihi kwako. Da, Mbechi anaumia kinoma, analia kinoma. Mbechi anamwambia Prince, mimi nilishakupenda kinoma Prince, yani nilikuwa nakuhitaji mno, ila sawa, kwa sababu mpenzi wako Sofia narudi, sawa, nitaondoka hapa Ikulu, sawa, nitaondoka. Da, basi Mbechi anakumbuka jinsi ambavyo alikuwa anafurahia na Prince, inamuumiza kinoma, lakini sasa hivi anazungumza na mama yake na Prince. Mbechi lazima aondoke hapa Ikulu kwa sababu mpenzi wake na Prince anakuja. Basi leo Mbechi amekamata mabegi tayari kabisa, anaondoka Ikulu, anaondoka, anaumia kinoma. Alikuwa anampenda Prince, lakini Mbechi hana namna, anasepa. Na siku kadhaa baadaye huyu Prince mpenzi wake ambaye alikuwa nchini Marekani, Sofia, amerudi. Prince pamoja na Sofia wanapendana kinoma. Sofia ndiye atakuwa mke wake na mfalume, na maandishi yanapita na filamu inaisha. Na hii ni time ya kusoma komenti yako kuhusiana na topic ambayo niliuliza, eti ni kitu gani ambacho haujawahi kufundishwa popote pale, lakini sasa hivi Unakifanya vizuri kinoma. Na hii ni comment ya kwanza. Yeye anaitwa Urbain anasema kwa kweli sijapata wa kukuzidi kwa movie, mimi natokea Kongo Goma, big time kwake. Na huyu anaitwa Brinda anasema mi kitu ambacho sijawahi kufundishwa ni mapenzi pamoja na simu, big time kwake. Na huyu anaitwa Mariam anasema nimejifunza kupika mwenyewe, alhamdulillah, kwa sasa nimekuwa mpishi hodari. Na huyu anaitwa Hadija, big time kwa comment yake. Na huyu anaitwa Abu Muki anasema nilikuwa nimekumisi, big time kwake. Na huyu anaitwa Hamidu anasema wanne leo, naomba like zangu. Na huyu anaitwa Kalihosian anasema tu nakupenda sana. Lakini Helga, big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa Baharia Nguyeko kutoka Gungu Masanga, Kigoma anasema Roboti, unajua nini, leo kazaliwa mke wangu vipenzi, mama wa vijana wangu Rajabu, na shukrani. Kama vipi tumuimbie kidogo kinyimbo. Ah, Baharia, mimi si msanii sasa. Big time kwako Baharia Nguyeko pia. Huyu anaitwa Christina kutokea Kenya anasema tu movie nzuri. Na huyu anaitwa Amena anasema katika kitu ambacho sijawahi kufundishwa najivunia kufanya kwa umakini, kutumia simu sijafundishwa ila nipo vizuri. Na huyu anaitwa Elisa anasema kiukweli mimi sijawahi kufundishwa jeuri, big time kwake. Na huyu anaitwa Meli anasema DJ safi sana. Na huyu anaitwa Nelson anasema Roboti na kukubali. Na huyu anaitwa Mariam anasema tu Mr. Roboti, Roboti, yeah, I'm here kid. Lakini pia huyu hapa anaitwa Madam Loveness anasema mapenzi sijafundishwa na mtu lakini naweza. Du, saa ulijuaje? Na huyu anaitwa Aisha anasema tu you are crazy. Haya, big time kwake. Na huyu anaitwa Safari Photo anasema Roboti, mapenzi ndio sijafundishwa mimi, ukitaka kunipata niko USA. Big time kwake. Na huyu anaitwa Isa anaweka tu hizo emoji pamoja na kopa. Na huyu anaitwa Feza anasema kaka, mi kufanya mapenzi, I am from USA, jina langu naitwa Feza, saluti na kukubali sana. Na huyu anaitwa Koa anasema tu unatisha Robotingo. Na huyu anaitwa Ana anasema tu ni kujifunza kutafuta hela mimi mwenyewe. Na huyu anaitwa Nyabi anaweka tu hizo emoji. Na huyu anaitwa Jackson anasema kuhonga sijafundishwa, ila hilo pepo sijui limetoka wapi. Na huyu anaitwa Queen anaweka tu hizo kopa. Na huyu anaitwa Sabrina anasema tu kula. Na huyu anaitwa Evodius kutoka Kagera anasema jibu langu ni mapenzi. Na huyu anaitwa Kabamba Patrick anasema Roboti ni mapenzi. Na huyu anaitwa Oman anasema kupika ugali. Na huyu anaitwa Official Lugano anasema haya, kupiga nyeto ni kitu ambacho hajafundishwa na mtu na alijua anapiga yeye tu. Haya, big time kwa comment yako, lakini baba yako na mama yako wanaiona hii comment. Na huyu anaitwa Haji Koti anasema ni mtundu wa kuchezea simu za Android. Na huyu anaitwa Happy anasema kupika sijawahi kufundishwa na mtu yoyote. Na huyu anaitwa Jeni anasema kutafuta hela. Na huyu anaitwa Kali Hosiana anasema tu nakupenda sana, comment ya pili. Na huyu anaitwa Baharia Nguyeko, lakini hii comment yake tayari nimeshaisoma. Big time kwa wewe ambaye umecomment, lakini kwa wewe ambaye hauja comment, embu niambie ni kitu gani ambacho haujawahi kufundishwa popote pale na haujawahi kufundishwa na mtu, lakini sasa hivi ukifanya unafanya vizuri kinoma, na comment yako nitaisoma siku ya kesho on your big screen. On the street they calling me Roboti. Lakini pia usisahau kunifollow pale Instagram, usisahau kusubscribe, usisahau kulike na usisahau kudondosha comment pia. Tukutane siku ya kesho kwenye next review. Bye bye, I'm out here.